Lazima uwe na misingi madhubuti ya kiitikadi, misingi madhubuti katika mambo ya rudud. Sasa ukirudi kwa ahlul ilmi, Allah akakupa taufiki ukawaelewa wana wachuoni, ukazisoma zile hujja na namna zinavyorudiwa na shubuhati zinavyojibiwa, alhamdulillah, utaona kuna khairi nyingi. Na hivi sasa walillahi alhamd, watu wameandika vitabu vingi katika kuwaradi ahlul batil, na katika vitu vinavyowapa nguvu tulabul ilm hakuna kama kusoma vitabu vya rudud. Na hivi ndivyo wanavyohusia mashekhe zetu, watu wasome vitabu vya rudud dhidi ya mukhalifin. Soma, lakini baada ya kuwa ushapata misingi madhubuti. Usione vibaya kununua vitabu vinavyoradi mashia na wengineo katika ahlul ahwa, lakini pia jiwekee utaratibu wa kununua vitabu. Usinunue kanzu tu. Kanzu hii wataka sio Alharamaini, mara sio Arrawa, mara sio wataka hivi. Nunua vitabu pia, umenielewa? Vitakusaidia kwa sababu vitabu ndio silaha katika da'wa. Wa biduni silaha kaifa tuqatil, pasi na silaha utapigana vipi wewe? Kwa tujitahidi katika jambo hili, nunua vitabu hivyo kidogo kidogo, uwe navyo vitabu vya rudud na vitabu vya misingi katika dini yetu, Sahihi al-Bukhari na kutubu sita kwa ujumla, vitabu vya tafsiri, vitabu vya aqida ahli sunnah wal jamaa, na hivyo vitabu vya rudud, vitabu vya fiqh, nunua kwa faida.